Andu atumia maingirire supermarket.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili saa 2:30 asubuhi ambapo majangili watatu waliingia moja kwa moja kwenye duka la Drop Quick jijini Kianyaga katika kaunti ya Kirinyaga. Wezi hawa wakiwa ni wamama waliingia kwenye duka hili wakiwa kama wanunuzi wa kawaida, ili hali mipango yao ilikuwa ni tofauti. Mwanzo walikuwa na njama ya wizi. Mmoja wa wakora hawa alikuwa amebeba mkoba uliokuwa umetengenezwa na kufungwa, ungedhani mtoto amebeba, ili kutumia kurusha bidhaa alizoiba. Huku mwingine akibeba kikapu. Inadhihirika kuwa alifanya hivyo ili kuwabebea akili wafanyikazi na waaminike kama wanunuzi wa kawaida. Mwanzo wasingefanya hivyo ingekuwa virahisi wao kujulikana. Huku kila mmoja wakionyeshana umaarufu na ujanja katika wizi. La kustajabisha ni kuwa kunaye alikuwa akizirusha bidhaa kama vile mafuta katikati ya miguu yake kwenye suruali ya ndani, zingine tumboni na zingine kwenye matiti. Na mwanzo siku za mwizi ni 40 za watatu hawa zimewadia. Mwanzo wakifanya ukora huu wote hawakujua kuna CCTV iliyokuwa ikiwachukua moja kwa moja wakifanya kama vipi zinapokuwa zikiaimba machungwa ya mama boga, bila kujua kama kulikuwa na jicho la siri lililokuwa likiwatazama. Watatu hawa baada ya kumaliza shughuli zao za wizi walitoka wakaenda kuregesha kikapu wakidai wamekosa walichokitaka. Lakini baada ya hesabu ya wafanyikazi wa duka hili kutoingiana jioni ya siku hiyo, ndipo waliamua kuuliza jicho lao la siri CCTV kilichofanyika, ambapo wezi hao walionyeshanwa moja kwa moja walivyokuwa wakifanya. Kitendo hiki kikiwapandisha mori wakaaji.
Matheru kuiyaga cukari na koko makibarukagia na guku.
No nimekire kiko kia uthoni muno thutha wa kuingira supermarket na kuthi na kuu thutha thingo iria mwendia nake ari na aba mbere nigetha mocanie indo moke matarirwo mocaga indo magikiraga thutha wa nguo mekuithitie ndori magekira kuu cianani.
Tendo hili la kitoto likiwaacha wakaaji na kimako, mwanzo hawangelitarajia linaweza fanyika.
Kianyaga niko kwairwo no acio maire marĩ atumia aya marĩ atumia erĩ maingire supermarket huko na kuona na kuria.
Wakaaji wakisema sio tendo la kwanza kufanyika. OCPD wa eneo hili aliwahimiza wakaaji atatumia mkono mrefu wa serikali kuwakamata wakora hawa. Nikiripotia HCN TV kutoka eneo la Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga, ni mimi Waka Maize aka Baba Joy.